Urafiki wa shule.
Rafiki ya shule aje? Rafiki ya shule aje?
Usimpige.
Rafiki ya shule aje?
Uko na gundu?
Aicha, wacha Johnson, wacha. Umeniumiza.
Kwani unaumwa aje? Yeah, subscribe hapo chini. Like this video, share, please comment. Thank you. Yes, search kwa YouTube Ben Walker. Yeah, anafanya kazi safi sana. Yeah, anafanya gospel, nyimbo za Mungu. Yeah, naomba tu uweze kusearch, uangalie kwa comment section, uweze kusubscribe kwa YouTube yake. Asante. Kama pia wewe unahitaji nikufanyie YouTube channel yako igrow vizuri, yeah, nipigie simu 0704 315 459. Nitumie kwa WhatsApp. Ukiona sishiki simu yako, make sure umetuma ujumbe kwa WhatsApp. Thank you. Pia make sure umesubscribe kwa hii channel yangu to at least tuende 100K. Saizi tuko tunaelekea 70K.
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umuoni wa maana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Na ni chati kwa mateksti, eti niende kwake tufanye. Nimefika kwake, nimekaa, nachelewa, napika na makaa. Unapika?
Mm.
Hii ni nini?
Ni ndizi.
Inaitwa matoke.
Mm.
Watu mkiona tumekuja kwa Akwi. Akwi kiukweli anateseka sana, anachapa usiku. Hiyo story yeye ndiye atatuelezea venye anapigwa usiku na majini. Anasema majini inamnyorosha usiku. Ananyoroshwa akiangalia mtu anampiga au ni mtu mwenye anampiga. Sasa hii watoto wako njaa, mamake Akwi mdogo ndiye anapikia watoto hapa. Toto ako na daddy. Ananyonya kidole. Ah, mamake mbona anatesa watoto wadogo hivi? Mama alienda Uganda. Mambo. Mambo. Akwi mambo.
Poa. Poa sana.
Light inakumulika sana. Eh?
Ugonjwa tu.
Ebu, he bro.
Sawa tu.
Mbona lakini mbona unakuwa hivi? Niliambiwa uko mgonjwa. Nikaambiwa umelazwa hospitali. Si nilikuwa nimeenda Nairobi, imebidi nimerudi. Najua nilikuwa nimeenda Nairobi. Nimefika usiku. Usiku nimelala Kisumu, ndo nikarukia asubuhi kuja huku mbio mbio.
Asante. Nimekuwa mbaya sana.
Eh?
Nimekuwa mbaya sana.
Mbaya?
Sana. Sana. Kanataka maombi. Akataka maombi hapa. Angalau saa hii. Angalau saa hii nasikia vizuri kidogo.
Unasikia vizuri kidogo. Toto, mambo? Nzuri. Uliniambia anaitwa nani?
Favor.
Unaitwa nani? Oh, Favor.
Wewe sema yako.
Na unaitwa nani? Unaitwa nani?
Sema. Sema baba. Unaitwa nani? Nani?
Shika hivi ni at least hebu tusonge rudi nje kidogo. Songa nyuma nje kidogo tuoneshe watu, tupige introduction hapa nje. Watu, habari yako, mahali ulipo, unaweza kutoka sehemu gani? Subscribe kwa Johncena Silver TV ili tuweze kusonga. Nilikuwa nimeacha kazi 5 months, almost 6 months. Lakini saa hizi nimerudi. Na wewe mnaona ni mamake mdogo anapikia Akwi na watoto wako njaa.
Mm.
Nimekuja nimeweza kumuletea ndizi na viazi na matoke ndio wanapika. Yeah. Sasa ndio wanapika kuna sehemu nilipita hivi nikaona zinauzwa, nikaona acha ninunue, nikabebe, nikakuja nazo. Sasa nimefika usiku. Nimeanza safari usiku na nikafika usiku. Nimelala Kisumu saa 7 ya usiku niko Kisumu. Nilianza na Ahero. Nikakuja Kisumu. Sasa mwenye ako nyuma ya kamera ni Magereza. Hatingiki kama mlevi. Ana hasira. Pia yeye hii kitu ni ya huzuni sana. Sasa Akwi yuko ndani, nimeonyesha kidogo. Ako na story anatuambia, yani Naambia usiku ananyoroshwa sana, yani kuna vitu inampiga, vingine zinapiga kwa mabati. Na ameniambia kuna ndugu yake alikuwa amejenga nyumba na aishi huko sana, anataka kumwachia nyumba aweze kuhama kwa hiyo nyumba. Hebu mulika. Zungusha nyumba, zungusha nyumba tu. Ya, nataka kumhamisha kwa nyumba aweze kumpeleka kwa nyumba nyingine. Hapa tu kwa nyumba, zungusha tu hivi, nikuoneshe. Mwenye ako nyuma kamera ni Lana, bado hajajua mambo na kamera. Hii nyumba. Ya, aweze kuhama.
Nataka kujua ndugu yake ni ya ndugu yake ni hii ndio nilikuwa nimezoom hiyo masaa.
Hapana. Hii si ya ndugu yake. Kuna ndugu yake sasa sijui. Ameniambia sijui kama ni yeye anataka kumhamisha, mimi sijui.
Maybe ni atakuonesha mwenyewe uone.
Labda ni ama ni hii. Inaweza kuwa ni hii ya ndugu yake anataka kumhamisha kutoka kwa hii.
Maybe ni
Anataka ndugu yake anataka kumhamisha kutoka kwa nyumba ampe kwa hii at least.
ya kuchapwa hapo na mapepo.
Mapepo inampika kwa hii sasa, at least amie kwa hii iko next. Kiukweli kama uko na namba yako tuweze kumsaidia. Mpigie tu usikie akuelezee shida ako nazo. Namba yake ya simu ni 0713 75 74 05 kama sijakosea. 0713 75 74 05, 0713 75 74 05 ni hivyo. Unajua mtu akiwa na shida hata namba unashika tu kwa kichwa. Anaitwa Ernest Akwi Akwir. Ya wewe hivyo tu Akwi. Alafu nilimfungulia YouTube at least uone kama atasonga vipi. Namba yake, yani YouTube yake inaitwa Victoria Akwi. Naona saizi at least mmemsupport from zero subscribers, saizi yako 500 subscribers kwa muda mfupi sana. Tuingie ndani tusije tukaongea mingi. Tuongee na mtoti, dadi, tuongee na mtoto pia. Songa hivi toto, kaa hapa. Favor. Mambo nzuri. Una njaa, umekula? Njaa. Una njaa? Yaani eh? Umekunywa uji? Pole, utakula ile ndizi, matoke na viazi. Unapenda kunywa supu? Nimekuletea kunywa supu. Sasa huyu ndio Akwi 0713 757405. Yeah, unajua usione mtu ako na shida ushinde kukosa kumsaidia. We msaidie hata kama ni pesa kidogo tumchangie. Watoto mamaka alitoroka akamwachia watoto wadogo. Ana watoto watatu. Mmoja ndio huyu mdogo kabisa ananyonya vidole, aliachwa akinyonya sahihi. Mkiangalia tu vidole vimbili kwa mdomo ananyonya. Na huyu ndio mdogo kidogo, huyu ndio mdogo kabisa na kuna mkubwa. Dadi yako mgonjwa vile mnaona. Sasa sijui, saizi tuko kwa nyumba sasa. Tumeingia kwa nyumba. Mambo vipi bro?
Lakini niko nasikia tu kifua, but sasa kuna kitu usiku wa manane hapo. Niliona tu kama mwenye naota, ni kumbe kitu ni ya ukweli tu. Kuna kitu ilijifanya kama yenye inaninyonga tu usiku. Nikashindwa ni nini. Sasa kuamuka tu hivi, mara kuamuka tu hivi. Naona tu mwili imechoka tu kabisa, yani niko tu hali mbaya kabisa. Mwili yote imekufa ganzi, hata paka kuna kitanda yangu imekuwa hapa yenye Maria ametoa nje.
Kitanda?
Paka ikavunjika. Yani sijui
Ile kitu ilikuwa katinga kitanda ikavunjika.
Nikatingika alafu kitanda ikavunjika.
Ikavunjika. Ngoja kidogo. Acha tu confirm hii kitanda, najua nafuata cameraman wangu. Yeah. Unajua nilikuwa nimeona kitanda ndio ilivunjika. Ni zoom zoom vizuri. Mkiona hapo kitanda ilivunjika. Hebu niachilie hivi kamera sasa, mimi ndio nadili na kamera boss wangu.
Okay.
Yeah, ndiye amesema kuna kitu kinamnyonga usiku. Kitu inamnyonga, kitanda ikavunjika. Ndio hii sasa kitanda ilivunjika. Kiukweli naambianga mtu kama ana shida support mtu wako. Yeah, kuna ndugu yake ameamua kumwachia nyumba yake ambaye ni askari ametuambia.
Ya, story ni refu, muda ndio mchache.
Oh, hii ndio ya watoi.
Watu wengi wanalalanga hapa. Walikuwa wanalalanga hapa kama mamake hayuko, lakini sasa hivi wanalalanga pamoja. Mtoto mdogo sasa yule, wale wadogo wadogo ndio walikuwa wawili ndio walikuwa wanalala hapa. Wow. Akwi. Ni kitanda nimeweza kukiona na kweli, hebu tuelezee kilivunjika vipi?
Sasa hiyo kitanda.
Shika, acha nikuje karibu juu ya sound ili tuweze kuelewana vizuri. Niweze kufanya setting kidogo vizuri hapa.
Sasa kuvunjika. Mimi nilikuwa nadhania naota sasa pengine. Ni kumbe vitu hii imekuwa tu ya kawaida. Yaani sasa nikastuka. Kustuka tu vile, yaani unaweza ota kitu yenye yaani yenye hata huwezi kutarajia yani, kutarajia. Yaani sasa kaota kitu yani sijui unaenda kwa maji. Sasa mimi nilikuwa naota kama mwenye naenda tu kwa maji. Sasa kustuka tu hivi. Vile nilistuka hivi. Sasa ndio pia nikajaribu, kumbe pia mimi niko chini ya kitanda. Sasa nikashindwa, kwani hiki imekuwa nini? Na hii kitanda haijakuwako mbaya. Nikashindwa sasa.
Kwa hivyo ulishtuka ukaota uko chini ya maji kidogo, kushtukia uko kitanda imevunjika.
Kitanda imevunjika. Sasa pia nasikia watoto pia wanalia kando huko. Nikashindwa. Sasa mamao ndiye alikuja. Sasa sikuwa nafahamu yote.
Ukadhani mama amekuja.
Simekuwa nafahamu. Sasa mamangu
Oh, mamako.
mdogo ndiye amesikia watoto wakilia.
Oh, huyu.
Na mimi hata sikuwa nimesikia hata chochote. Ndiye akakuja sasa, akaona watoto wamelia ni wako ndani ya kitanda huko chini ya kitanda. Sasa ndiye akawatanisha na mimi hata sijijui, unaona. Wakanitoa hapo, wakanipeleka hosi. Hosi pia ikashindikana, wakaleta pastor. Pastor sasa ndiye akaniombea, nikakuja normal. Sasa normal, sasa mwili sasa nayo imekufa tu kabisa, imekufa tu, imekufa ganzi kabisa. Sasa haiko tu sawa, haiko sawa kabisa.
Unaumwa.
Inauma.
Hapo ni wapi sasa unasikia unaumwa?
Sasa kuanzia hapo kwa kifua hapa hivi juu nimeangukia hii side ya juu hii. Sasa kuanzia hapa hivi kienda hivi huku hivi. Yaani kunauma tu kabisa.
Wa. Hii ni sijui majanga ya wapi ya, lakini bro usilie, sawa. Unajua ni story mbaya.
Sasa unajua nini? Hii vitu imeniuma sana. Imeniuma sana. Kwanzia vile nilianguka tu side ya huku hivi. Sasa ndio nikaona tu na feel mbaya sana. Na feel mbaya sana kusema kweli. Na feel mbaya.
Unaumwa wapi? Hapa. Kwani una nini? Uko na gundu?
Wacha Johnson, wacha. Umeniumiza.
Kwani unaumwa aje? Hey bro.
Ungenigusa
Hey bro. Kwani ama uligonga? Kuna mtu alikugonga? Kuna watu walikugonga barabarani? Eh?
Sijui. Ai.
Kuna mtu alikupiga?
Hapa. Hapana.
Kwani unasikia aje?
Ni uchungu. Ni uchungu.
Wow. Usema hospitali walikwambia aje? Hospitali walikwambia aje?
Wameniambia pesa 2,000 kupima tu.
Na una pesa kabisa?
Sina pesa, sina pesa kabisa. Ndio nimerudi hapa.
Sasa nimerudi hapa pia. Lakini mamangu mdogo alikuwa ameshapikia watoto uji, ndio amekunywa tu.
Ndio mtoto ameniambia amekunywa uji. Kuna hizi matoke nimeleta na viazi hata wapikiwe.
Zimekuwa ndizi.
Ndizi wapikiwe.
Ndio.
Toto, acha kunyonya kidole. Mtoto ukiangalia hapa, mtoto ni mdogo. Mtoto aliachwa mdogo. Nyonya tu, nyonya tu. Nyonya tu kidole. Unaona? Mtoto ni mdogo, aliachwa akiwa mdogo na alikuwa ananyonya. Alikuwa na miezi mingapi?
Itaua mtoto.
Ako na mwaka mmoja na nusu.
Chunga suffocate.
Tusonge na nje hivyo, mtoto anaumia, ana moshi. Toto. Toto. Njaa. Mama ako wapi? Mama. Salimia watu toto. Waambie wakununulie maziwa.
Toto, mambo.
Ambia watoto wanunulie maziwa.
Toto. Mambo.
Na kama unataka uko na kitu yoyote unataka kuongea na mimi, namba ya simu yangu 0704 315 459. Yeah, tuweze kuzungumza mengi. Toto. Toto. Bye. Toto amejam. Mara ya kwanza alikuwa siwezi mbeba hivi, lakini saizi amenizoea. Amenijua. Yeah. Na sasa ndio tulikuwa tunataka kuosha vyombo. Yeah, mama yake mdogo sasa ndiye anataka kumsaidia kuosha vyombo. Yeah. Ndio watoto walikuwa wamekunywa uji hapa. Sana na kwa dadi.
Naka pole pole.
Pole pole.
Pole pole.
Wah. Na kuna nini hiyo nyumba unaambia ni vipi?
Nyumba.
Yenye unaambia ndugu yako anataka kubadilisha nyumba, labda hiyo majini, si majini na kupika kwa nyumba.
Sasa bradangu pia alikuwa bradangu mkubwa, but alikuwa amejenga hapa nyumba. Sasa najua sasa bradangu mkubwa. Sasa sijui mambo yenye sijui ilienda aje. Sasa ikawa eti hapa si kwao. Sasa alifuatilia akajua kwao. Sasa ndiye alienda kwao. Sasa hiyo nyumba ikabaki tu, ikabaki bure. Sasa ndio sasa akasema vile babu alimpigia simu akamueleza, hii nyumba yenye mimi niko hapa kuna vitu zenye zinaninyonga usiku. Hii nyumba anipatie nyumba niende huko, anipatie ile nyumba niende huko. Hata kama tunaweza hata mtafutia hata kitu kidogo tu. Alisema mimi nihame hapa niende huko.
Hiyo nyumba ni iko hapa next.
Ile yenye inakuanga huko ile.
Oh, kwa hivyo sio hii, maana nilikuwa naambia watu ni iko hapa.
Si hiyo. Si hiyo, ni ile yenye inakuanga huko, inakuanga side ya huko. Alikuwa amejenga huko. Sasa kujenga, vile alijenga sasa ndiye akajua sasa hapa si kwao, hapa but sasa amekuwa tu hapa, tumekuwa hapa na yeye tu hivi. Kama mtoto wetu, but tunatoka tumbo moja na yeye.
Oh. Mtoto ana njaa, anasubiri matokeo ndizi. Nimpende ananichomea, menifika tu kwako, hataki nikoe, bado sijampenda, nataka nimuoe.
Wacha pupa silver dima na kupenda, weni vila nashinda.
Je, uko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.
Yeah.